Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako kabla ya kuingia kwenye ujumbe.
I want to thank God for you before I go into the lesson.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your grace.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
I thank you for your mercy.
Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako.
I thank you for your love.
Ninakushukuru kwa ajili ya huruma zako.
I thank you for your mercy.
Asante Mfalme wa amani, kwa sababu wewe unaweza.
Thank you, Lord of peace, for you are able.
Hakuna Mungu kama wewe na hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe.
There is no God like you. There is no God who can be compared with you.
Unatupenda sisi sote, na ndio maana umeruhusu siku ya leo tuwepo nyumbani mwako, hata kama kuna sehemu tunakosea.
You love us all. That's why you have allowed this day to be in your house. Even though there's some you still love us.
Katika jina la Yesu aliye hai, sema amen.
In the name of Jesus, say amen.
Na nataka nizungumze kitu kidogo tu, ni kidogo kwa kukisikia, lakini ni kikubwa kikitendea kazi.
Hear me for 15 minutes. I want to talk about a thing. It's small as we hear. It's a big thing if you work for it.
Dakika 15 zinaweza zikabadilisha mtazamo wa maisha yako.
15 minutes can change a lesson of your life.
Dakika 15 zinaweza zikasababisha Mungu akaingilia kati maisha yako.
15 will interfere your life.
Msingi ni azime masikio yako.
And good things
Ni kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23, Biblia inasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe. Can you read
from the first Samuel chapter 15 from verse 22 up to 24. I will read.
up to 23?
And Samuel said, Has the Lord as a great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken that than the fat of rams. As the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nizungumze kitu kinachoitwa utii.
I want to talk about something called obedience.
Obedience. Nataka nizungumze kwa habari ya utii.
I want to talk about obedience.
Kati ya kitu Mungu anachofurahishwa kwa mtu anayemtafuta ni utii.
One of the things God is happy for a man who seeks him is obedience.
Utii ni bora kuliko chochote unachokijua.
Obedience is better than anything that you know.
Na leo nitakufafanulia mifano kadhaa, lakini nataka tuanzie kwa Sauli.
Today I'll give you an example. I want to start with Saul.
Watu wengi wanampenda Mungu lakini hawana utii.
Many people love God but do not have obedience for him.
Watu wengi wanamuomba Mungu lakini hawana utii.
Many people pray to God but do not have obedience.
Tunapozungumza utii, maana yake ni kutenda kwa wakati sahihi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
When you're talking about obedience, it means a will of God.
Ni kukubali kile Mungu anachotaka kufanya na unafanya kwa wakati.
It's to accept what God is one.
Lazima watu wa Mungu tuwe watii.
People of God, you must be obedient.
Watu wengi wanaombewa, watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini unakuta maisha yao yako pale pale.
Many people are being prayed for. Many people seek God, but their life is the same.
Hakuna kinachobadilika.
There's nothing which changes in their life.
Shida sio mtumishi, wakati mwingine shida sio mchungaji unaposali,
Problem is not a man of God. Other times it's not a problem is not of a man of God.
wakati mwingine ni hili neno la utii limekosa kwenye maisha yako.
The times of obedience is lacking in your life.
Na mimi ninaona kama mchungaji, watu wengi hawana utii.
As I that many people have no obedience.
Nataka nizungumze kidogo, na ndio maana tumetangaza maombi ya siku 21.
I want to talk a few things. That's why we have announced the prayers of 21 days.
Lakini kwa sababu ya kukosa utii,
Because you lack obedience, there are people who do not fast.
kuna watu hawajafunga, wamekula.
They ate.
Na kila siku nasema una matatizo, una shida nyingi, kila siku unalia Mungu akutoe.
And every day I say, you have problems. You have problems. Every day you cry for God to take you from there.
Neno la Bwana linakuja kutoka mbinguni linasema tufunge siku 21, kuna jambo litatokea kwenye maisha yetu.
And the word of God comes from God, heaven. And said that you must fast for 21 days. There is something going to happen in your life.
Lakini unakuta mtu hayuko tayari kufunga na bado analalamika na matatizo.
But we find the person is not ready to fast. And still is crying for a problem.
Mtu kama huyo amekosa utii.
Such a person has lacking obedience.
Nataka nikwambie, Mungu hautakuja kumuona kwa macho, kwa sababu Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi.
I want to tell you, God will not see him by eye. Because the Bible says, there's no man saw God and lived.
Musa alipotaka kumuona Mungu akamwambia hakuna aliyeniona akaishi.
When there's no man who saw me and lived.
Mungu ameweka watu wake Wakilisha.
God placed people who are on his behalf.
Biblia inasema waaminini manabii mtathibitika.
The Bible says, believe in the prophet, you will be.
Manabii manake ni watumishi wa Mungu.
The prophets mean they are men of God.
Nataka nikushauri siku ya leo, unapoamua kuwa chini ya mchungaji fulani,
I want to advise you today. When you decide to be on the watch of a certain pastor,
uko nako sali au kama unasali hapa, ili Mungu atembee na wewe, na ili Mungu akusaidie, na ili Mungu akutetee, na ili uzipate baraka za madhabahu ile unaposali.
wherever you are attending to or enter this church, for God to walk with you, for God to help you, for God to stand for you, and for you attend.
Lazima ujifunze kutii kile kinachotoka madhabahuni.
You must learn to obey that which comes from that altar.
La msingi sio potovu. La msingi akikupeleki kwenye dhambi.
As far as it don't lead you to sin,
La msingi akikupotezi.
as far as it did not lead you to astray, for you to be successful,
Ili ufanikiwe lazima utembee na lile neno linalotoka madhabahuni.
you must walk with the word comes from the altar of God,
Kinachoponya watu wakati mwingine sio maombi.
which is people other times not prayers.
Maombi ni uthibitisho, ila kitakachokuponya ni utii.
Prayers are for that which will heal you is obedience.
Ni utii.
Is obedience.
Biblia inaeleza kwa habari za Sauli.
The Bible talks about Saul.
Sauli alikuwa ni mfalme aliyepakwa mafuta na Mungu.
Saul was a king anointed by God
Aliongoza taifa la Israeli.
to lead the nation of Israel.
Biblia inasema siku moja Mungu akamwagiza,
One day God ordered him,
akamwambia nenda katika nchi ya Elimeleki,
go to the nation of Amalek.
kila utakachokiona, awe ni mtoto mdogo, awe mtu mzima, awe ni mfalme, awe ni wanyama, ziwe ni mali, teketeza kila kitu.
Everything.
Akaenda.
He went.
Alipofika katika ile nchi, akamchukua mfalme wa Elimeleki anaitwa Agagi,
When he reached that nation, he took the king of that nation called Agag and brought him back in his own city.
akarudi naye katika nchi aliyokuwa anaongoza. Alipokuwa anaona wanyama walionona,
When he saw beautiful animals,
anawachukua na waleta.
he took them into his own city.
Moyo wa Mungu ukasikitika.
And the heart of
Mungu anaposikitika pale anapokuwa ametoa maelekezo lakini haufuati.
ask God is that you and you will not follow.
Mungu akamtuma Samueli.
And God sent Samuel.
Mungu alikuwa na uwezo wa kusema na Sauli moja kwa moja, lakini alimtuma Samueli kwa sababu moja, kwa sababu Mungu anatumia watu ili kuleta majibu ya maswali ulionayo.
God was able to talk with Saul directly. And he sent only Samuel for one reason. Because God sends people to bring answers of your questions you have.
Mungu anatumia watu ili kukuletea kile unachokitaka.
God uses people to bring for you what you want.
Na ndio maana kitabu cha Waebrania kinasema msiache kuwakaribisha wageni, kwa maana kwa njia hiyo mnaweza kukaribisha malaika pasipo kujua.
That's why the book of Hebrews says, do not cease to welcome people. Because in that way, you can welcome.
Anaingia ndani ya watu.
God enters into people.
Kwenye Biblia Mungu alitumia watu, alitumia watu kuwafikia watu.
Used people to reach other people.
Ukombozi wa wana wa Israeli ulitoka kwa mtu anaitwa Musa.
The salvation of the children of Israel came from Moses.
Musa ndo alianza safari.
Moses started a journey.
Mungu hakusema na watu wote, alisema na mtu mmoja.
God did not talk with all people, but talked with Moses.
Kuna maelekezo utayapata wewe kama wewe kutoka kwa Mungu, lakini kuna maelekezo Mungu atayaachia kwa wapakwa mafuta wake.
There are directions which God will give you directly. There are other directions God will give through his men of God.
Mungu akamtuma Samueli akamwambia, nenda mwambie huyu mfalme Sauli, mimi ndiye niliyemchagua.
God sent Samuel. Go and tell Saul, I am the one appointed him.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Hata Mungu leo anauliza.
And even today God is asking me.
Wakati mwingine kuna mambo unasikia kutoka kwa Bwana kupitia kwenye vinywa vya watumishi wake, au Mungu mwenyewe anasema na wewe, lakini hauko tayari kutii.
Other time there are things you are hearing from God, from the mouth of his men, but you are not ready to obey.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, usipojifunza kutii hauwezi kwenda popote.
My people, I want to tell you, if you don't learn to obey, you will not go far.
Ndio maana Paulo akawashauri akasema, tusiache kutii mamlaka,
That's why Paul advised that you not cease to give authority, because every authority comes from the Lord.
maana kila mamlaka imetokana na Bwana. Alikuwa anazungumzia kwa upande wa serikali, government, na Biblia inasema lazima tunapotii ile mamlaka,
He was government. And the Bible says that when you obey those authorities, it means you are obeying God.
maana yake tumemtii Bwana. Ndio maana kuna kauli mbiu inasema utii bila nini? Kutii sheria bila.
Saying to obey the law without forces.
Samueli akamwendea Sauli
Samuel went to Saul
akamwambia, ndugu yangu, umefanya nini?
and asked him, what did you do?
Kwa sababu Mtu asiye na utii, ndani yake kuna kuwepo na dharau,
Because a man without obedience, there is despise in him.
ndani yake kuna kuwepo na kiburi, ndani yake kuna kuwepo na kujihesabia haki.
There is despise in him. There is no humbleness in him.
Unapoona mtu anapiga magoti anasema Mungu nisamehe au fulani nisamehe, sio kwamba ni mjinga,
When you see a man humble before, kneeling and say, God, please forgive me. Say, oh, my is not ignorant.
ni ishara ya kwamba yule mtu ana Mungu.
It means
Naogopa mtu ambaye unamkosea na kuomba msamaha,
fear a person that you have done wrong to him and ask him.
huyo mtu hutakuja kumkuta hata siku moja.
You not far.
Bali Mungu anahitaji watu wanaojishusha,
God wants such a person that to humble themselves.
na ndio maana hapa wanaimba wimbo wa mtoza ushuru pamoja na yule Farisayo
That's why I sing today the song of
na moyo uliojiinua.
a Pharisee has a heart, or did not have a humble heart.
Lakini mtoza ushuru alijua kwamba yeye si kitu mbele za Bwana. Ndio maana alienda akapiga magoti mbele za Bwana
That's why he went and kneeled before God and said that I am a sinner.
akasema mimi ni mkosaji. Lakini yule akajihesabia haki, anajipiga kifua, anasema mimi si kama yule, mimi natoa fungu la kumi, mimi nafunga, mimi nafanya hivi.
But the one who saw himself as a holy one,
Lakini Mungu akamtazama huyu jamaa aliyekuwa anatoza ushuru.
but the God saw the one who was humble before him.
Mungu anachokitaka cha kwanza kwenye maisha yako, Mungu anataka utii, utii wa neno lake, utii namna madhabahu inavyosema, utii Roho Mtakatifu anachotusemesha.
What God wants in your life is obedience. Obedience of his word. Obedience, as the water saying. Obedience, as Holy Spirit said to you.
Watu wanapishana na baraka kwa sababu sio watii, na ndio maana Ibrahimu ili abarikiwe alihitaji utii.
Others do not receive a blessing because they are not obedient. That's why he had to be obedient.
Mungu alipomwambia mtoe Isaka ukamtoe,
When he was told to offer only Isaac, he offered him.
Ibrahimu hakuhoji chochote, alikubali akamchukua Isaka.
To offer Isaac and went to Mount of Moriah.
Mungu anachokiangalia cha kwanza ni utii.
What God sees first is obedience.
Sauli utii haukuwepo, akaanza maneno, akaanza kusema mimi niliona hizi ni sadaka nzuri mbele za Bwana.
Saul had not obedience in him and started to talking. Started saying that I for God.
Biblia inasema utii ni bora kuliko sadaka.
The Bible says,
Sio mtii hata sadaka yako Mungu haiangalii.
if you are not obedient, even your sacrifice God will not see.
Kama sio mtii hata zaka yako Mungu haiangalii.
If you are not obedient, even your sacrifice God will not accept it.
Cha kwanza kinachotangulia ni utii.
The first thing that comes first is obedience.
Mungu anahitaji watu watii.
God wants people of obedience heart.
Mimi nimefika hapa nilipo na ninaongea mbele za Bwana aliye hai.
Today I'm here what I do today. And I say before God who is living God.
Hata wengine ni wachungaji ambao nimepita wananifahamu.
Even other pastors, they know me.
Kilichonisaidia mimi nilikuwa ni mtii.
Which helped me, I was obedient to God.
Wakati mwingine nilikuwa napata mialiko ya huduma, nikimwambia mchungaji wangu anasema usiende.
Other times I had invitations. And I told my pastor, and pastor said to me, don't go.
Nilikuwa naisikia sauti yake, maana Biblia inasema mchungaji mwema ni yule anayejitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na kondoo nao wanaisikia sauti yake.
I was hearing his voice. Because the Bible says, the good shepherd, the one brings forth his life for sheep. And the sheep hear.
Kama uisikii sauti ya mchungaji wako, huyo hafai kuwa mchungaji wako.
If you see that you don't hear the voice of your shepherd, then for you to be your shepherd.
Katafute mchungaji mwingine utakayemsikiliza.
Go and seek your pastor that you listen to.
Ukitaka uwe chini ya mamlaka fulani,
If you want to be under the certain law, you must be obedient.
cha kwanza utii. Utii hautakuondolea heshima.
Obedience will not take away your respect.
Utii hautakuondolea baraka.
Obedience will not take away your blessings.
Utii utakusogeza karibu na muujiza wako.
Obedience will give you forward for your miracle.
Wakati mwingine mimi nilikuwa naomba ruhusa, sio kwamba nilikuwa naishi kwa mchungaji,
Other times I was asking for permission. It's not that I was living in the house of the pastor.
nilikuwa najitegemea.
I was living by my own.
Ninaalikwa niende nikahubiri mkutano, ninamwambia mchungaji nimealikwa.
I was invited to a certain meeting. And I told my pastor I am invited.
Mchungaji anasema wiki hii usitoke, wiki hii usiende.
And this week you should not go.
Siku moja nilialikwa na mama mmoja, ni mchungaji.
One day, I was invited by a woman, a pastor, and that woman,
Yule mama nikakubali kwamba Jumapili nakuja.
I Sunday come.
Nimefika Jumapili saa 2 kamili asubuhi, mchungaji akaniambia usiende, wakati alikuwa ameniruhusu.
When it hit a Sunday at 2 a.m., and the pastor told me, do not go, while he was allowed me to go.
Nikataka kwenda, lakini roho ikaniambia hapana, utii ni bora.
I want to go, but I heard my heart that obedience is better.
Utii ni bora kuliko huduma unayoenda kufanya.
That obedience is better than what you are going to do.
Kumbe alikuwa ananipima aone utii.
But he was measuring my obedience.
Mtu anayempenda Mungu, msingi wake wa imani umebezi kwenye utii.
The man who loves God, his grounds in on obedience.
Anatii kile Mungu anasema.
He obeys what God says.
Na ndio maana ukitaka ufanikiwe, ukitaka ubarikiwe, ukitaka upokee miujiza ambayo unaitaka, cha kwanza ni utii.
That's why if you want to prosper, if you want to be blessed, if you want to receive a blessing and a miracle, you must not obedient.
Akaanza kusema maneno pale.
He started talking, and God said,
Mungu akasema, nimekukataa Sauli, kukataa.
I deny you.
Mungu anachukia sana watu wasio na utii.
God is very angry for those who are not obedient.
Na ndio maana wakati
That's why other time, problem is not on the side of God.
Shida iko kwa Mungu, shida iko kwa watumishi wa Mungu, shida iko kwetu sisi wenyewe.
It's not on the side of men of God. The problem is in our sides.
Nataka nikupe mfano.
I want to give an example.
Ibada inaanza saa 4.
The service started at 3 p.m.
Kwa sababu ya ukaidi wa mioyo ya watu, mtu anakuja saa 5.
Because you do not have obedience in your heart, the person comes at 11 a.m.
Nataka nikwambie, mtu kama huyo kukutana na muujiza wa Mungu ni ngumu,
I want to tell you that such a person to meet the blessing of God is hard.
kwa sababu ndani yake hana utii.
Because in his heart there's no obedience.
Anamchukulia Mungu kama shemeji yake,
He took God as his brother.
lakini Mungu ni Mungu wa kuogopwa.
But God is a God to be feared.
Na ndio maana kitabu cha Isaya 1:19 Biblia inasema mkikubali na kutii
That's why verse 19. The Bible says, if you accept and obey, you will eat the fruits of the nation.
mtakula mema ya nchi. Kumbe ili tupate baraka tunahitaji kukubali na kutii.
So for us to receive the blessing, we have to obey and accept.
Hata uponyaji upo kwenye utii.
Even the healing is in obedience.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Luka 17:14 walipomwendea wale wakoma,
That's why in the book of Luke chapter 7 verse 15, when there was those with leprosy,
Yesu hakuwaombea, alitaka uone utii.
Jesus did not pray for him, they wanted to see their obedience.
Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo.
Told them, go and show yourself to the Pharisees.
Biblia inasema wakati wakiwa njiani wanaenda,
When the leprosies went to the Pharisees, the leprosy went out.
ukoma ukaisha. Yesu alihitaji utii.
Jesus wanted obedience.
Kama unataka kupona, jenga utii.
Obedience.
Kama unataka kupata kazi, jenga utii.
If you want to work, you must be obedient.
Kama unataka ndoa, jenga utii.
If
Kama unataka majibu yako ambayo uko nayo, jenga utii.
you want to receive answers, you must be obedient.
Mtu mwenye utii ni mtu anayeshuka.
A person who is obedient is the person who humbles himself.
Niko hapa nikuombe mtu wa Mungu, unapolisikia neno la Bwana, naomba roho ya utii iwe ndani yako.
I am here to beg you, man of God. When you hear the word of God, I pray for the spirit of obedience to be in you.
Nenda na kile madhabahu inaenda nacho.
Go with that such a thing that an altar is going with.
Kwa nini kanisa la kwanza lilifanikiwa sana?
Why the first church prospered a lot?
Kanisa la mitume ndio kanisa la kwanza. Kwa nini lilifanikiwa sana?
The first church of the disciples of Jesus.
Kwa sababu walikuwa ni watu waliokuwa wanatii.
Because they were people of obedience.
Na ndio maana siku moja mtu mmoja anaitwa Anania na Safira
And that's why one day a man called Ananias and Sapphira, they brought a falseness and they went away from obedience.
walileta uongo, wakaondoka kwenye utii, wakaondoka kwenye neema ambayo walikuwa wanatembea nayo kama kanisa,
They went out of the blessing that God was in the church
wakauza sehemu ya mali yao, hawakuleta kile ambacho kilikuwa kinatakiwa.
and their accumulations, and they did not bring what followed was death.
Kilichofuata ni kifo. Anania alikufa, mke wake alikufa.
Ananias died, his wife died also.
Ukiwa mtii utaziona baraka za Bwana.
If you are obedient, you will see blessings of the Lord.
Mtu mtii ali fungu la 10.
The person who is obedient, do not eat the tenth offering.
Mtu mtii ali zaka za Bwana.
The obedient person do not eat the sacrifice of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, wewe mtii?
As
Ndio maana
Satan copies
shetani ameiga kila kitu.
everything.
Ndio maana unapokwenda kwa mganga wa kienyeji,
That's why when you go to the witch doctor, one thing he wants is obedient.
cha kwanza anachokitaka ni utii. Ndio maana ukiingia na uwezo wa kukwambia kaa usijitikise,
That's why it can tell you that eat and do not shake yourself.
ana uwezo wa kukwambia ingia kinyume nyume.
Can tell you that go, come backward.
Kwa nini? Kwa sababu anatafuta utii.
Why? Because he seeks obedience.
Mama mmoja akaniambia alishawahi kwenda kwa mganga.
One woman told me, she went to the witch doctor.
Yule mganga ukifika yuko ndani ya msitu mnene, ni kama kutoka hapa hadi Pugu.
When you reach at the witch doctor house, is in the big forest. It's as if to go far away from here.
Yaani kwenye kichaka kile unapoingia unatembea ni vichaka tu.
The wrong way to reach that place.
Ukifika kufanyii chochote,
When you reach, it do not do anything for you.
ila la msingi anataka ufike. Ukibatika kupita ile njia mpaka unamfikia umepona.
If it's place, you are healed.
Yule mama aliposikia hizo habari akasema hiyo ni kazi rahisi kumuona tu.
When that woman heard that, she said that that is easy.
Akasema ngoja niende.
She said, let me go.
Na ndio maana niko hapa nikwambie, hakuna kitu rahisi maishani.
That's why I'm here to tell you. There's no anything in life.
Kila kitu kinahitaji nguvu ya kupambana.
Everything wants power to work for it.
Hello.
Hello.
Yule mama ulipokuwa unafika kwenye kile kichaka,
That woman, when she went on that forest,
lazima uvue nguo zote.
you must take off your own process and start working and follow the witch doctor.
Alafu unaanza kutembea kumfuata mganga. Mama anasema alipopiga hatua 5
So when that woman went in 5 steps,
akasikia sisimizi wamempanda, wameanza kumng'ata.
she went insects coming up to her body and started biting her.
Kwa sababu ana shida, akawa anajigeuza tu, kwa sababu huruhusiwi kujishika popote.
Because he had problems, she forced her to go. You are not allowed to the body.
Anasema akafika sasa, akaenda kama anamkaribia mganga, kama kibanda Ona vile akakutana na joka kubwa lina vichwa saba,
So she went to the house of that witch doctor. And she met a big snake. It had 7 heads.
ni kama linamuita jina lake, lingine linaita jina la mtoto wake.
It's as if it was calling her name, other calling the name of her son.
Kwa hiyo anatakiwa apite, liko njiani, limemfanyia hivi.
So she was supposed to pass through along that way.
Mama yule akaona hii imekuwa ngumu,
And she saw that this is not hard and started running back and did not see that witch doctor.
akaamua akimbia arudi, wala kumuona yule mganga. Shetani naye anataka utii,
Satan also wants obedience.
ila ule utii wa shetani ni wa kuogopeshwa ili utii.
But that obedience for Satan, it's for you to fear.
Maana Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye,
Because the Bible says, Satan is like a lion who roars.
lakini Mungu hamuogopeshi mtu.
But anybody.
Kisha mtu ili apate kuelewa.
God teaches a person for him to understand.
Ukishaelewa lazima mambo yatakaa sawa.
When you understand, I am not here to force you.
Niko hapa ili nikulazimishe, ila niko hapa ili nikufundishe unielewe.
I am here to teach you and for you to understand.
Ukishalielewa neno la Bwana huwezi kubaki kama ulivyo.
When you understand the word of God, you cannot remain the same.
Pokea roho ya utii kwa jina la Yesu.
Receive the spirit of obedience in Jesus' name.
Roho ya utii itakupeleka unapotaka kwenda.
The spirit of obedience will bring you where you want to go.
Na ndio maana mimi nilimpima huyu mtafsiri wangu
That's why I measured my interpreter.
Jumapili iliyopita, akasema sitakuwepo
The other Sunday, he told me that he won't be at church
kwa sababu nina dharura.
because I had an emergency.
Nikamwambia uje tu, utaondoka hata saa 5:30.
I told him, you must come, at least you go at 5 a.m.
Njoo ufundishe hata Sunday school tuone.
Come and teach a Sunday school service because he lives at Mbezi, but did not miss a service.
Kwa sababu anaishi Mbezi, lakini waga hakosi ibada. Lakini nataka nikwambie, nadhani akakaa akatafakari akasema nakuja.
And I want to tell you, and he told me that I come,
Alipokuja akasema nitamaliza na ibada.
and told me that I finish the service.
Ndani yake kuna utii.
Something inside in him is obedience.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana ndani ya nyumba
That's why in the house,
kama mama sio mtii,
if a mother or a woman in the house is not obedient,
nataka nikwambie hiyo nyumba ikaliki.
settlement.
Utii ni muhimu sana.
Obedience is very important.
Hata mzazi kama umezaa mtoto, uone mtoto akiwa ni mtii.
Even a parent, and you wish to see your child to be obedient.
Mungu ni zaidi,
God is more.
anahitaji auone utii wetu.
Want to see our obedience.
Tukisema tunakutana saa 4, saa 4 tupo mbele za Mungu.
If we agree to meet at 10 a.m., we must be.
Tunapishana na Mungu kwa sababu ya kukosa utii.
We are not able to connect with God because we are lacking obedience.
Kama ibada ilipangwa saa 4 na sisi,
If the service was ordered at 4 10 a.m.,
maana yake saa 4 kamili malaika wapo pale mlangoni wanasubiri kuona nani anapona leo.
it means that that was waiting for people to come.
Sasa uponyaji unashushwa, halafu malaika wanaondoka.
So the healing comes, and you come at 11 a.m.
Wewe unakuja saa 5. Hata Mungu hajui kama umehudhuria ibada.
Even God do not know that you have attended the service.
Utii lazima uendane na muda wa Mungu,
Obedience must go with the time of God.
kwa sababu Mungu alikubaliana na Adamu katika bustani ya Edeni.
Because God agreed with Adam in the Son of Eden.
Kabla ya jua kupunga, Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Edeni.
In the Garden of Eden, God came before the sun goes down.
Lakini Adamu alipotenda dhambi,
But when Adam sinned, he went and hid himself.
akatoka akajificha. Haikumzuia Mungu kuja kwa wakati aliyokuwa amekubaliana na Adamu.
Did not resist God to come at the time was he was meeting with Adam.
Muda ule ule Mungu akashuka.
At that time, God came down.
Aliposhuka anamtafuta Adamu, yuko wapi?
When he came, was asking, where art thou, Adam?
Adamu uko wapi? Anamtafuta Adamu, uko wapi?
Was sick.
Na ndivyo Mungu anavyoshuka kwenye madhabahu zake.
And that's how God comes on his altars.
Mungu amepanga kwamba mtakutana saa 2, Mungu anashuka.
God planned that we meet at 2 a.m.
Anaanza kuuliza, mama uko wapi?
You must come. And start asking, where are you?
Dada uko wapi?
Where are you?
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Jifunze kitu leo.
Learn something today.
Adamu anaanza kusema nimejificha.
Adam starts saying that I am hiding myself.
Mungu anashangaa kwa sababu hakuzoea kumkuta amejificha.
God was surprised that how comes you are hiding yourself?
Alizoea kumkuta akiwa madhabahuni.
He used to see him as he came.
Roho ya utii.
The spirit of obedience.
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 Ndio maana mimi ukija kwangu
That's why when you come to my house,
nikakwambia fanya hili, sikwambii kwa sababu nimetaka kukwambia.
I not tell you because I want to tell you.
Nakwambia kwa sababu Mungu ananiambia nikwambie.
I tell you because God is telling me to tell you.
Sasa kutii ni juu yako.
So obedience is upon you.
Ndio maana wengi mmekuja,
So that's why many have come.
ninapokuangalia nasema shida yako hii,
And when I see you, I tell you that your problem.
muombe Mungu akupe sadaka.
Ask God to give you offering.
Njoo na sadaka.
And come with an offering.
Nikikwambia hivyo mwingine anasema shilingi ngapi?
When I tell somebody, will ask you how much?
Mimi sijui.
I do not know.
Wala huwezi kusikia nimekupigia simu, wala ukipigia simu nakwambia nilishasahau nilikwambia nini.
And when I call you, I am forgetting what I tell you.
Kwa sababu watu hawana utii.
Because people do not have obedience.
Ukitii leo, yuko tayari kukusaidia.
When God is ready to help you.
Mungu yuko tayari kukuponya.
God is ready to heal you.
Mungu yuko tayari kukufungua.
God is ready to free you.
Mungu yuko tayari kukusaidia.
God is ready to help you.
Ila utii ukae ndani yako.
But obedience must be in you.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Yesu, Yesu nisaidie.
Help me. Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nipe roho ya utii mbele zako.
Give me the spirit of my heart must humble itself before you.
Moyo wangu ushuke mbele zako.
My heart be humble before you.
Moyo wangu ushuke mbele zako.
My heart be humble before you.
Moyo wangu ushuke mbele zako.
My heart be humble before you.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Utii ni muhimu sana.
Obedience is very important.
Utakufikisha mbali.
It will lead you.
Una huduma ndani yako.
If you have a calling in you,
Kama una huduma ndani yako, utii.
if you have a calling in you, you need obedience.
Kutii
To obey
wale waliokutangulia.
for those who are before you.
Kutii.
For those to obey.
Yesu afungue tumbo lako. Utazaa. Utazaa muda gani?
Ana muda mrefu.
Miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ana 14.
14.
Toka hapo sijashika tena.
Mwaka huu utashika mimba. Funika macho. Achia watoto wa kike na wa kiume. Kila nguvu za shetani uliyekuwa umekaa kwenye tumbo una mamlaka tena. Amen. Unatokea wapi?
Tabata. Kwa mkua.
Ubungo.
Eh.
Shika moyo wako namna hii. Nenda ukae. Shika moyo wako unayenisikia.
Touch your heart, you are hearing me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Weka moyo wa utii.
The heart.
Mwenye utii akasiriki ovyo.
An obedient person do not be angry.
Hata kama unaoa,
Even though you see that there's something wrong they have done to you,
lakini una uwezo wa kutii ukasema wacha nione.
but you are able to obey and say that, let me see.
Mwenye utii ni mshindi kwenye maisha yako.
An obedient person in his life.
Huwezi kushindana na mtu ambaye ana utii.
You cannot with the person who is obedient.
Utii.
Obedience.
Utii.
Obedience.
Utii.
Obedience.
Lakini hapa napoongea naona mtu kwenye ulimwengu wa roho
As I am talking, I see a person in the realm of the spirit.
amevishwa roho ya kiburi.
He has given a garment of
Roho ya kiburi inatenda kazi, sio yeye, ila kiburi alichonacho ni cha kipepo.
the spirit of rudeness is in him.
Ana kiburi cha kipepo.
He is very rude.
Anaweza kuonekana na dharau, lakini ni kiburi cha kipepo.
Can be seen as not a humble person, but that is a rudeness of darkness.
Na akichukia hasira zinakuwa kifuani mwake, hataki kuachilia.
And when aggressive,
Hiyo roho Yesu anaiondoa.
that spirit Jesus is taking away.
Shika kifua chako, hiyo roho Yesu anaiondoa.
Touch your chest, Jesus is taking away that.
Hizo pindukia Yesu anaondoa.
The spirit of hunger, Jesus is taking it away.
Yesu anaondoa kitu kifuani pako, patakuwa pepesi kwa jina la Yesu.
Jesus is taking away something heaviness in your chest.
Anafungua kifua chako.
He is freeing your chest.
Unachukia, una chuki, kusamehe.
And you do not want to forgive.
Ukichukia mtu hutaki kusamehe.
When you are under somebody, Jesus is freeing you.
Yesu anakufungua. Yesu anakufungua.
Jesus is freeing you.
Yesu anakufungua.
Jesus is freeing you.
Yesu anakufungua kwa jina la Yesu.
Jesus is freeing you. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Mzigo uliobeba kwenye kifua, uchungu usioisha,
That heaviness you have on your chest, that bitterness which is not lasting, is gone now in the name of Jesus.
utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Utoke kwa jina, utoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Now in the name of Jesus. It's gone now in the name of Jesus.
Bado umetokea. Utoke huo mzigo. Taya.
Go out.
Mapepo ya samata kwa moto. Huwezi kujificha hapa. Kamata na nguvu, kamata kabisa.
Ikiwezekana funga kamba. Macho ya Yesu yanakuona.
The eyes of Jesus sees you.
Yesu anakuona ulipokaa.
Jesus sees you where you are sitting.
Ni wakati wa kufunguliwa.
There's a time for you to be free.
Ni wakati wa kufunguliwa.
There's a time for you to be free.
Ni wakati wa kufunguliwa.
There's a time for you to be free.
Ni wakati wa kufunguliwa.
There's a time for you to be free.
Lete vitenge, funga huyo. Ni wakati wa kufunguliwa.
There's a time for you to be free.
Ni wakati wa kupona.
There's a time for you to be healed. Healed.
Kupona.
To be healed.
Kupona.
To be healed. To be healed.
Kupona. Mizigo yote
All that you are carrying, Jesus taking them away.
Yesu anaiondoa. Yesu anaiondoa.
Jesus taking them away.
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 Hiyo mizigo, hiyo mizigo, hiyo mizigo inatoka, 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 inatoka.
Those heaviness, those heaviness, those heaviness, they are getting out. They are getting out. They are getting out. Getting out. They are getting out.
Roho ya chuki, roho ya chuki, roho ya mikosi, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
The spirit of the spirit of curses, the spirit of being, the spirit of oppression, out, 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 out. In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Yesu, kuna mtu anamfungua sasa.
There's a person Jesus is freeing now.
Tukiwa kwenye uwepo huu, kuna mtu anafunguka sasa.
As you are in now. There is a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There is a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There's a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There's a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There's a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There's a person getting free now.
Kuna mtu anafunguka sasa.
There's a person getting free now.
Kuna minyororo, kuna minyororo inakatika.
They are getting broken. Their chains getting broken.
Kuna minyororo inakatika.
Their chains getting broken.
Kuna mama mahali hapo alishwa na mwanaume, ila mwanaume amemkataa.
Have been getting care without they had no man.
Mwanaume amemkataa.
The man denied her.
Mwanaume amemkataa.
The man denied her.
Hiyo ni roho.
That's a spirit.
Popote ipo, naikemea, naikemea, naikemea.
Wherever she is, I cast out. I cast it out. I cast it out.
Roho za kuachwachwa, roho za kuachwachwa, roho za kuachwachwa, toka, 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 toka.
The spirit of being, the spirit of the spirit of being abandoned. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. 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 Out.
Roho ya kuachwa, roho ya kuachwa, kutafuta popote ulipo, na kutafuta popote ulipo.
The spirit of abandonment. I seek you wherever you are. I seek you wherever you are.
Jilete, jilete, jilete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la chika, roho ya kuachika, roho ya rakara yamanda makata yanda makarabako yanda rabakataba yanda rabakataba yanda rabakataba.
I come to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The spirit of bondage. The spirit of bondage. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By fire, by fire. By fire, by fire. By fire, by fire.
Hiyo roho inafichuka, roho ya kuachwa.
The spirit is getting the spirit of being abandoned.
Yesu anakufungua ulipo.
Jesus is freeing you where you are.
Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Kuna mtu ulilishwa kitu, kuanzia hapo tumbo linakusumbua.
There's somebody who ate something. From that day, from that which you have eaten, that which you have eaten, that which you ate, today is going out.
Hicho kitu ulicholishwa, hicho kitu ulicholishwa leo kinachomoka, kinachomoka, leo kinachomoka, leo kinachomoka kwenye tumbo lako.
Today is going out. Today is going out. Which you ate, that which you ate, where your stomach is not getting healed.
Hicho ulicholishwa, tumbo haliponi, kila siku linauma.
Every day is beaten.
Naachilia moto kwenye tumbo, naachilia moto, achilia moto kwenye tumbo, naachilia moto kwenye tumbo.
I release fire in your stomach. I release fire in your stomach. I release fire in your stomach.
Fire, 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 fire.
By fire. Moto, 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 moto.
Unaachiwa, tumbo lako linaachiwa, tumbo lako linaachiwa, tumbo lako linaachiwa.
You are free. Your stomach is free. Your stomach is getting free. Your stomach is getting free.
Waliokukamata tumbo, waliokamata wasiolewe, waliokamata wasizae, hiyo roho ya utasa, hiyo nguvu ya utasa inavunjika.
Who are holding your stomach? Those who are holding your marriage. Who are holding your stomach. The spirit of is broken.
Nasema kuna vitu vinatoka kwenye tumbo lako.
I said that something going out of your stomach.
Kuna vitu vinatoka kwenye tumbo lako.
There are something going away. It's going out of your stomach.
Kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako.
There's something going out of your stomach.
Yesu anakufungua.
Jesus is opening you.
Yesu anakufungua.
Jesus is freeing you. Demons obey.
Yanamjua Yesu ni Bwana.
They know Jesus is the Lord.
Hata magonjwa yanatii.
Even sickness is obeyed.
Yanamjua Yesu ni Bwana.
They know Jesus is the Lord.
Nami naachilia, achilia nguvu ya Bwana.
I release the power of God.
Kila nguvu ya giza inayokusumbua ninaiamrisha itii, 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 itii.
Every power of darkness which is tormenting you, I command them. I command to obey. I command obey. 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 Obey.
Moto, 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 moto,
Fire. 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 Fire.
HIV.
Pona.
Be healed. Be healed.
Pona.
Be healed.
Pona.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
Be healed.
Upone.
Be fire.
Nasema upone.
I say be healed.
Nasema upone.
Be healed.
Wewe ambaye milango yako fungwa, nasema funguka.
The one of your is closed. I say be open.
Funguka.
Be open.
Funguka.
Be open.
Kazi zikufate.
Words must follow you.
Kazi zikutafute.
Must in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Wewe usiye na kazi, ni wakati wako.
The one who's not well, it's your time.
Pokea kazi.
Receive your work.
Pokea kazi.
Receive your work.
Pokea kazi.
Receive your work.
Ingia rohoni, anza kupokea kazi.
Receive work.
Pokea kazi.
Receive work.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rabababababababa. Rimakata ya namasaka ya rababa. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Pray, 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 pray. Pray, pray, receive, receive.
Yakata. Rimasakata ya rababosa.
Receive, receive the fire.
Rimakata ya rababosa.
Receive the fire of the Holy Spirit.
Rimakata ya namanda.
Receive, receive the fire.
Anza kuomba, anza kuomba.
Pray, pray, pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Pray, pray, pray.
Anza kuomba, anza kuomba.
Pray, pray, pray.
Omba hapo ulipo.
Pray wherever you are.
Mwambie Bwana nini unataka.
Tell the Lord what you want.
Mwambie Bwana nini unataka.
Tell the Lord what you want.
Mwambie Bwana nini unataka.
Tell the Lord what you want.
Mwambie Yesu nini unataka.
Speak to Jesus what you want.
Yakarabababababa.
Fire, by fire.
Yakatakatakarabosokobosa.
Moto,
Yakataparabababosakababa.
fire, by fire. By fire, by fire.
Ikayandamabosokoyo.
Kwa moto, kwa moto.
Rikamandorokoribabosa.
Receive the baptism of fire.
Yandarabakatayandarababababa.
I say receive, receive the baptism of fire.
Rikarababababa. Yesu ninaondosha kwa jina la Yesu. Hakuna baba itakayeinuka juu ya madhabahu itakayofanikiwa yale mema yote Bwana.
Receive the baptism of fire. I say fire, fire. The fire, the fire. The fire, the fire. Receive the baptism.
Baba.
Fire of Jesus.
Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba kwa dakika mbili, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa moto wa Bwana, omba kwa moto wa Bwana, ombea kazi zako, ombea watoto wako, ombea maisha yako.
Pray by yourself. Pray by yourself. Pray for 2 minutes. Pray in the name of Jesus. Pray by the blood of Jesus. Pray by the blood of Jesus. Pray by the blood of Jesus. Pray by the God. Pray by the fire of God. Pray for your work. Pray for your children. Pray for your life.
Tamka, tamka, tamka.
Pray, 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 pray.
Atakabakarabasaka.
Pray, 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 pray.
Yakatakarabababakatayabo. Ikanamasakote yakanamaso.
Moto, moto.
Yakanarabababababa.
Receive the baptism of fire. Receive the baptism of fire.
Yakanarabababababa.
By fire, by fire. By fire, by fire. By fire, by fire. By fire, by fire. Kwa moto, kwa moto Roho. Kwa moto, kwa moto Yesu.
Roho ya mauti inaondoka.
The spirit of death is going out.
Roho ya mauti nyuma hapo inaondoka.
The spirit of death at back is going out.
Roho ya mauti hapo inaondoka.
The spirit of death is going out.
Huyo, huyo. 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 Roho ya mauti ikuachie binti. Wanaotaka ufa hautakufa. Hautakufa kwa hautakufa.
In the name of Jesus. You not die.
Out. Toka. Hautakufa.
You not die.
Hautakufa.
You not die. Themselves.
Wanaokupangia mabaya hayatakupata.
Those who are planning bad for you, pray in the mighty name of Jesus. By fire, by fire. Kwa moto, kwa moto. Nyanyua kinywa chako, omba kwa jina la Yesu. Usinyamaze, fungua ulimi wako, tamka, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Tamkia maisha yako, tamkia umiliki juu yako, tamkia maisha yako, tamkia maisha ya umiliki wako. Tamka kwa jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Tamka, tamka, moto kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
Kuomba kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lako.
Omba, omba, usinyamaze.
Out.
Tumbo chako kina maneno.
Toka kwa jina la Yesu. Namfungua binti huyu. 1, 2, 3, kimya. Out. Simamisha. Toka. Fire, kimya. Mwachie. Mwachie. Umwachie kuanzia sasa. Fire. Kimya. Toka. Unatafuta haraka. Kwa kimya. 1, 3, 4, 5, 6, 7, kimya. Out. Kwa jina la Yesu. Huyu anaitwa nani sijui? Uwe huru kwa jina la Yesu. Wacha hapo kwanza.
Take your envelope.
Na ambayo mwanadamu unafanya mambo ambayo wanadamu haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Wewe Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu, haufananishwi, sio mwingi wa hasira. Na kitu hapo ulipo, ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umechukua bahasha yako kwa ajili ya maombi, hata unayenitazama unanifuatilia, popote ulipo, unaweza ukatuma maombi yako WhatsApp, maombi matatu pamoja na shukrani yako, maana kuna watu wamekuwa wanatufuatilia toka siku ya kwanza.
Wherever you are, as you're closing your eyes, taking your envelope for prayers, even you are seeing me, wherever you are, you can send your prayers through us. There are three prayers. Alongside you are sending
Kuna watu wako Marekani wanafunga pamoja nasi.
There are people in America, they are fasting with us.
Kuna watu wako Mwanza wanafunga pamoja nasi.
There are people at Mwanza, they are fasting with us.
Kuna watu wako Kagera wanafunga pamoja nasi.
There are people at Kagera, they are fasting with us.
Popote ulipo, utakapokuwa unatazama video hii, na wewe utainua maombi yako juu.
Wherever you are, that's you are. You raise up your prayers.
Anza kusema na maombi, anza kusema na maombi, anza kusema na maombi.
Starting your prayers. Your prayers.
Sema ombi la kwanza mpaka la mwisho.
Start your prayer.
Mwambie Yesu asante kwa ajili ya siku ya 21. Yatamakuri baba sandara babu, ikanama mojantara babu, rikara babu, rindarama mosenderi babu, rikababo sandara babu, indori mamo senderi babu, rikababo sanda babu, ribabo senderi babu, rikababo, indarababo seketereboza, mandorobo siabandere tigeribo, mando katarababo, shakabo, rikababo, seketerebo, rindaramabo, mandoribabo, shakarababo, shakarababo. Yesu ninakubariki, Yesu ninakushukuru.
Makofi kwa Bwana aliye hai. Alipoingia Yerusalemu walimwita mbarikiwa. Alipoingia Yerusalemu walimwita mbarikiwa. Unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio wanainua vikwazo. Wote wafurahiao mafanikio yako, maana si wote wafurahiao mafanikio yako. Maadui ni wengi kuliko marafiki, maadui ni wengi kuliko marafiki. Unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio wanainua vikwazo. Unapoianza safari watakutia moyo, unapoonyesha mafanikio Bwana Yesu wanainua vikwazo. Maana wao si wote wafurahiao mafanikio yako, wote wafurahiao mafanikio yako. Maadui ni wengi, maadui ni wengi kuliko marafiki. Wala si wote, wala si wote wafurahiao mafanikio yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka sasa tuingie kwenye zoezi la kuweka mikono mtu mmoja baada ya mwingine.
I want to go the session of bring hands.
Mkono ninaokuwekea
The hand I lay on you,
ninauweka kwa niaba ya Mungu.
I lay on behalf of God.
Ni mkono kama wa kwako,
It's a hand like of yours, but it has a power of God.
lakini una nguvu ya Mungu. Ndio maana wakati naweka mikono za giza zitatoka.
That's why when I lay, others will power of darkness will go away.
Kuna wengine nguvu ya Mungu na wengine watapona.
Of God will be in, and others will be healed.
Naomba tuanze zoezi haraka.
Let us start the
Ibada haijaisha, endelee kuimba watoto kwenye tumbo.
Amejibu kwa wakati Baba, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu
amejibu kwa wakati Baba, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Mwema uabudiwe Yesu, wewe
Wema, uabudiwe Yesu.
uabudiwe Yesu, wewe mwema uabudiwe Yesu, wewe mwema uabudiwe Yesu,
Wema, wema, uabudiwe Yesu. Wema, wema, uabudiwe Yesu.
Kwa